Kufundisha Across the Bridge rikiwa kama title.
Ịmị anya like this, imite.
Maridadi maridadi, routine ya ma introduction Emeka Enyocha wanaokuandalia pale akina Jerry Amilo tunamuita Fred, Emeka Enyocha tunamuita Emeka Nonso Diobi, vizuri sana ma introduction.
Imite ụba. Enwefa. Ịmị anya like that. Ụwa
Huyu ukipenda muite Dozie.
n'ofe.
Kuna Rita Tony Edochie, vizuri sana mamake Edi kwenye sinema.
Ihe ego na-eme n'ụwa erika, mmadụ na-eme arụ maka
Hali kadhalika Kamela Mberekepe ni Saitani kwenye sinema. Chidi Benko miongoni mwa wengineo.
n'ofe. Ịmị anya like this, imite ego. Ịmị anya like that, imite ụba.
Ya kama kawaida, wapenzi wa picha za Kinigeria, picha za Kihindi, kadhalika picha kwa jumla, ni DJ Shaggy 2014 realization. Tuko ruti za Stawi ya Exhibition, au ukipenda ni Ronald Dengala Street, ama pale upige mawasiliano kwenye nambari hiyo kwenye skrini, utapata kopi la kwako. Hakuna kuteseka tena. Picha za Kinigeria sasa ziko kwa wingi. Fikiria ile yoyote ambayo labda umekuwa ukitamani itangazwe, na bila shaka ukujie, kwa sababu utaipata. Mambo mazuri.
Imite ego. Ịmị anya like that, imite ụba. Ife niile ị chọrọ n'ụwa ihe enwefa. Ị chọrọ ịnọ n'ofe, jee mịala nwaanyị Asaba.
Ya remember waga kuna picha za mambo na kisaitani saitani, kuna comedy zote utakuwa unazipokea right
Enwefa. Jee mịala nwaanyị
in the position. Kuja kwa duka letu, pata kununua na halikadhalika changia kazi nzuri.
Ife niile
Ruti ambako bila shaka tunapatikana Rongai Kware Massive, kipenda ni San Siro a video massive. Mambo ni taratibu
Ife niile ị chọrọ n'ụwa ihe enwefa. Ị chọrọ ịnọ n'ofe, jee mịala nwaanyị.
ya kina Chiboke pale. Chiboke ni producer, kadhalika Mark Collins ni director na anakufungia sekta ya ma-introduction. Design taratibu sana pale ni katika mitaa za kule upande wa Nigerian Massive, vizuri zaidi. Ai. Unavyojionea hapa ni Land Cruiser imekuingilia, gari la nguvu sana, gari ambalo linaaminika kwamba ni la pesa mingi.
Is
Iko manmana hapa Ongwano. Ongwano yeye anafanya kazi katika duka la kuuza magari, na anaambia hapa Musa Watchman kwamba ambia mdosi wako kwamba gari ambalo liitisha limewazidi.
another want to deliver
Kwanza Musa kaona ni afadhali nikufungulie, kama ili gari la Mundela basi penya nyumbani. Kulikuwa na jamaa hapa ambaye alikuwa tajiri kweli kweli, ikapata kuonekana ati kwamba aliitisha gari yeye, kila gari likitokea brand new lazima ati kwamba apate kuitisha akuwe nalo. Waona nini? Bibi yake alikuja kutokea pale baada ya kusikia mgurumo wa gari vizuri zaidi.
the brother.
Hai,
Your machine is here.
your machine is here.
Is your husband around?
Yes, he's still joining now.
Aha, safi sana. Manman mwenyewe ndio huyo alikuja kutokea vizuri sana, ukipenda muite Douglas.
Yes, sir. I can say.
Douglas yeye waga anataka aonyeshe kila mmoja kwamba ako na pesa, hata upande wa kule mashambani kwao wapate kujua kwamba ako na pesa.
It's for the community launching.
I want everyone in the village to know the class I belong.
Ya, kulikuwa na mkutano fulani ambao alikuwa anatarajia kuelekea kule vijijini. Kwa hivyo anataka kila mmoja kule ajue kwamba yeye ni mtu wa class gani. Ungwana anamwambia kwamba this is the new model. Hii mazee ni gari ingine noma sana. Ni wachache wako nalo. Hata hivyo sasa kuangalia angalia bana hapa angalia. Douglas kuna vile hatosheki na ile gari.
I think they have the latest version of this Jeep.
Ya, nilidhania wako na latest fashion. Ungwana akashinda latest fashion ni kusema nini wewe?
The model. Would you like to come to our car shop and have a look?
Oh.
Ai, hapo akaanza madharau. Kwa hivyo unaniletea hapa wheelbarrow ati ni gari brand new, na mimi nilikwambia nataka gari mpya ghasia, nataka latest fashion. Mimi peke yangu kwa hii nchi nzima ndio niendeshe gari hilo. Kwa nini unaniletea kitu ambayo watu wengine wako nayo?
The island of money himself.
Mimi ndio mwenye pesa. Itakuwa vipi nipewe kitu ambayo watu wengine wako nayo? Hebu rudisha hii wheelbarrow kwa duka yenu haraka.
The newer model
Ongwana anamwambia ile new model ambayo tunaongelea hata kwa hii nchi hakuna, bado iko mahali ilitengenezewa.
double this one, sir.
Na kwanza hata bei ni double ya hii. Nani anajali? Mimi niko na pesa. Hata kama ni pesa ngapi, rudisha hii wheelbarrow, letea mimi. Ala. Akamgombeza sana huyo manman. Na hapa akijisifu kwamba yeye ni mtu ako na pesa. Fungua geti haraka ama hata wewe uvutwe kazi. Bulali serious. Douglas ni jamaa wa kujisifu, ni jamaa anayejipenda na naona kwamba ni afadhali yeye anafaa kuendesha gari ambalo mtu mwingine yeyote hana.
Still love the car.
Bibi yake anamwambia si gari iko sawa. Wewe acha. La mimi naweza rudiza kwenu, unaweza kurudiza mazambani kwenu. Unajua nini kuhusu magari? Mimi ni mtu niko na pesa. Ai mama ataliona hii. We nawe umekuwa 3 much. Niko na pesa. Nini mbaya mpenzi? Niko na chapaa. Hata kama uko na pesa nawe tena saa ingine unabo. Wakati mwingine unabo wewe. Hata hivyo hizi pesa mingi sana ambazo huyu jamaa anadaisha ako nazo alizitoa wapi? Hakika amini usiamini, Douglas ni moja kati ya wanaoabudu shaitani. Kadhalika pale yeye pesa zake sio halali. Wakati wa usiku akiwa kwake nyumbani, unaona, alikuja hatimaye pale kuamshwa na kitu ambayo inaamuka ni spirit za kwake, na zinaelekea wapi? Mkubwa wake anataka amuone yule ambaye alikwisha mpa utajiri, anataka kumuona. Kuna vile uwaga, kuna maelewano kwa yule ambaye anataka kwamba apate kutajirika. Kuna kuwaga na maelewano ambayo lazima muelewane ili utajiri wako uendelee kukusaidia. Waona nini? Kwa hivyo yeye kulingana na vile walikwisha elewana, mkubwa wake angependa kumweleza agreement yao mahali imefikia ni wapi. Waona nini? Spirit zikachomoka, mwili ukabakia. Ndio huyu sasa bana shaitani mwenyewe. Ai, na alimwambia nini?
Behold, your time is up. You have only one day, and the entire wealth shall go back to the island it came from.
Ya, umebakisha siku moja pekee na utajiri wako wote utaweza kurejea mahali ulikotoka. Douglas akawa anasema kwamba siwezi afford kukufa sahi. Gari nimeitisha brand new, bado estate yangu sijamaliza kujenga.
Lives when they are joy.
Lakini hapa naambiwa kwamba muda wako umekwisha. Na hakuna ujanja, muda wako umekwisha na inabidi ukufe. Kwa hivyo ni siku moja tu imebakia, utakuwa umekufa na hakuna dawa. Douglas alisema tafadhali niongeze tu miaka kadhaa.
The thoughts of men are different from the thoughts of the masters.
Ya, mawazo ya wanaume ni tofauti na mawazo ya wakubwa.
Need to offer more sacrifice. I'll give you my child as soon as my wife delivers.
Mtoto wangu nitakupatia, bibi yangu akizaa tu nitakupatia mtoto.
Want you now.
Ya, kwamba mkubwa anataka wewe sasa na hakuna ujanja, wewe ndio unatakikana. Unaona, saitani inamhitaji Douglas, haitaki bibi yake, haitaki kitu kingine. Na pia anaambiwa kwamba amebaki na siku moja afanye chochote ambacho atafanya, lakini baada ya hiyo siku Douglas anakuja kukufa. Douglas mazee, na ndiye alikuwa anajisifu jinsi ambavyo kwamba ni tajiri, anaambiwa hakuna ujanja. Yule saitani akaondoka. Kadhalika Douglas hawezi taka kufa, juu anajua ako na pesa, na kuna wengi ambao inatakana aonyeshe kwamba ako na pesa, na itakuwa vipi kwamba anatakana kukufa? Hakika ni siku moja Douglas alishindwa ataokoa vipi maisha yake, ataokoa vipi maisha yake. Ile mali ako nayo anaona uchungu akiacha nyuma.
Ị chọrọ ịnọ jee mịala nwaanyị Asaba.
Hapa tunakuingilia kanisani, kanisani ambako tunampata Pastor Jeremia. Ndio huyo Pastor Jeremia alikuwa anaendelea ilivyo kawaida kule kanisani Jumapili njema, ma morning morning. Kumbe sasa Douglas baada ya kujua kwamba amebakisha siku moja, aliona ni afadhali akimbilie kanisani aone kama pastor atamuokoa, alemee yule saitani, ili kwamba saitani yule asija kammaliza Douglas. Kwa hivyo anakuja kutokea hapa mwendo wa kasi sana, aone kama anaweza akaokoa maisha yake. Jomba, angalia walala na wakiendelea ilivyo kawaida kwamba mahali Yesu yuko hapaharibiki jambo, hapaharibiki jambo. Kidogo pasta, tafadhali tafadhali pasta, niokoe maisha yangu yamo hatarini, niokoe tu haraka haraka.
Excuse me.
Wewe ngoja kwanza, wewe ni nani?
Who I am?
Au usitake kunijua wewe, niokoe kutoka kwa saitani tafadhali, niokoe.
Please save me. You from
Sasa na kuokoa kutoka wapi? Kwa saitani. Si saitani bana, ndio kazi yenu mnafanyaga, kuokoa watu kutoka kwa saitani. Niokoe, sina muda wa kuishi.
to you very well.
Pastor Jeremia alitaka kujua ni nini kinaendelea, ni nini ulichofanya. Pesa ndio hizi, kama hizi pesa ndio zitasababisha uniokoe. Mimi ni tajiri, nitakupatia chochote ambacho nataka, niokoe kutoka kwa saitani.
My brother, I'm not the one that saves. Jesus does. However, it is possible that you might have traded your soul for money. But I want to assure you that heaven still loves you.
Ai, anaambiwa kwamba mbingu bado inakupenda. Mimi mbingu hainipendi, hakuna vile naweza samehewa na Mungu, nimefanya vitu mbaya. Kwa hivyo nataka tu wewe ndio ujaribu kumuongelesha.
Just when I want to
Watoto wangu wote ambao ningezaa wote nimepatia saitani.
all these people you have mentioned for rituals.
Kwa hivyo uliua hawa watu wote unataja kwa sababu ya pesa? Wewe si unisaidie bana, wewe uelewi nitakufa bana. Ni nini bana wewe? Niko na pesa nitakupea, sina muda, niokoe haraka.
My brother.
Ai, wacha kunikazanisha namna hii. Tulia kwanza, tuone, tuanze step by step kwanza kujua we ni nani, tujue vile tutakuombea. Pastor, unaacha nikikufa? Akia Mungu, mimi nakufa, hata siwezi saidika hapa, wacha nitafute kanisa ingine. Akatoroka mbio, wewe kuja uombewe. Haki ya Mungu, anakimbia aone kama atapata kanisa lingine, ati kwamba limuokoe. Kidogo kabla ya kwenda mbali, nakwambia muda umekwisha. Alitokea sasa yule saitani. Ai, amebeba kifo chake Douglas. Douglas alijaribu kujisihi, alijaribu kumbembeleza, lakini hakuna kusamewa. Gongwa na mara moja Douglas akawakwisha maneno. Wow. Nakwambia ni mwanzo mwanzo tu hapa. Picha ni across the bridge. Hapa bila shaka umejionea ndege imekuingilia ruti za pale Nigeria. Vizuri zaidi ni ndege ambayo imebeba vijana wetu kutoka upande wa kule Europe. Vijana ambao bila shaka wanakuandalia makubwa sana kwenye picha lenyewe. Mmoja tunamuita Edward na hali kadhalika mwingine tunamuita Emeka. Edward ndio huyo, ukipenda ni Jerry Amilo jina lake kamili. Kadhalika Emeka Enyocha ndio huyo, yeye anajiita Emeka kwenye sinema. Aha, mamake Jerry, mamake Edward, kadhalika kuna dadake hapa tunamuita Ngozi. Wao wametoka ng'ambo, na ilivyo kawaida uwaga ni furaha kubwa kwa sababu wamekuja na pesa.
About now.
You're a very good friend. Emeka.
Emeka.
Hey,
Ai, basi kawa ni furaha kubwa nyumbani kwa kina Edi. Safi sana. Mama anajua leo, ai, leo lazima timetable ya msosi itabadilika automatically. Vizuri sana. Emeka kuangalia angalia Ngozi, kamekuwa kakubwa siku hizi.
You know what, eh? Mommy, oh, should I dance for you?
Niambie mama, siku hizi mimi ni mnoma hata kukatika naweza.
Mommy.
Unataka nikukatikie? Wa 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 wa, hizo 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 hizo. Unaona sasa? Edward akijaribu kukatikia mamake pale kumfurahisha mamake. Walitangulia kuja hapa nyumbani kwa kina Edward, bila shaka kabla Emeka aende ruti ya nyumbani kwao. Wao ni marafiki, wanafanya kazi upande kule Europe, na bila shaka wamewazili kuja kuonyesha wenzao waliowachwa kule Nigeria, wenzao waliowahi kuwajua kwamba wametoka ng'ambo. Safi sana. Baada ya muda fulani alitokea hapa kijana kwa jina Doze. Doze ndio huyo, yeye alikuwa rafiki yao.
In a hotel.
Na
For what? So that we can show off as big boys. What is anything wrong with this room?
ya Doze alijaribu kuwauliza kwamba wasi, mbona hamkuchukua hoteli? Si mko na pesa, mbona hamkuchukua hoteli mfanye fanye mambo zenu? Lakini wao wanajua kwamba hata kama tulipata pesa, hatujakuja hapa kuonyesha watu ati tuko na pesa mingi ama kuharibu haribu pesa ovyo ovyo.
So that you can go and hustle and come back then.
Hata Edward alimwambia hapa Doze, tutakupeleka Europe. Ndio ukishapata pesa ukuje uharibu haribu hapa. We ngoja kwanza. Yaani mnaweza nipeleka Europe? Ngoja kwanza, nimekuwa nikitamani hii kitu sana. Nimekuwa nikitamani sana kwenda ng'ambo.
We know. I know with you by my side, huh? I can make it.
Yeah. Kwa vile nyinyi ni marafiki wangu na mko kule Europe, tukienda na nyinyi ninaweza fanya maneno vizuri. Aha, kawa narushiwa hapa nguo hii nimevaa sana, hii pia chukua. Ilivyo kawaida, Doze anafurahia. Hata hivyo, mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba huyu Doze kitu ambacho amekuwa akitamani sana ni yeye pia atengenezewe maplani za kwenda kule Europe, aende kule ng'ambo, yeye pia atengeneze pesa, hata kama ni kuosha dogi wanaoshaga kule, hata kama ni kuosha sufuria, hata kama ni kazi ya aina gani wanafanya kule ng'ambo.
And dressed like you.
Doze amekuwa akitaka aende kule ng'ambo ili kwamba naye pia aunde pesa, atengeneze pesa kama wao. Unaona?
No. We need to shake this town. Don't worry about that.
We just want a small 2K 2K that will take.
Eduardo bila shaka alimwambia kwamba hiyo tutazungumzia kwa saa hii, tafadhali tunataka utuonyeshe duka la gari, tujaribu kununua kagari kiasi ambako tutapiga nako maraundi mtaani.
Okay? Yeah.
Kulingana hatimaye na Doze, alijua wase kama wako na pesa atawapeleka kwa duka la magari, watanunua gari la aina yoyote. We kwanza wacha nikimbie nivae hizi ambazo mmenipa, hata mimi watu wajue kwamba niko na mabesti. Basi kesho yake morning walikuja katika duka la kununua magari, ndiko hapa vizuri sana. Ai. Na ikawa ni harakati ya kuchagua. Wenyewe vijana wetu wawili walikwisha pata pata pesa.
Lakini wanajua kwamba hizo pesa wamekuwa wakizifanyia kazi, wamekuwa wakifanya kazi ngumu kule Europe ili kupata hizo senti. Kwa hivyo hata kuhusu gari walitaka tu gari ambalo wanaweza zungukia zungukia mtaani, baadaye wakirudi Europe watakuja kuliacha nyumbani. Waona nini? Basi ikawa ni harakati ya kubargain.
Let us see the engine. How did you
Ai.
or the engine?
Get the keys. Let's
Get the keys.
Okay.
Nah, motor forward.
Come with the key.
I thought you.
Ai, kwani magari yako expensive namna gani? Hata hivyo hapa Dozie alikuwa anajua kwamba hawa si ni matajiri. Kwa nini mnalialia? Nunua gari.
Why? We just want to drive around. That is all. Okay? This little car will do for now. Let us see the engine.
Come and see the engine.
Ai, tabidi tuone hili. Safi, kuona lile engine na mambo kama yale. Usije ukasahau kijana wetu pale Dozie, yeye haja yake kubwa ni apelekwe kule ng'ambo. Haja yake kubwa ni aonyeshwe jinsi ya kuunda pesa, si ati kwamba wao wakikuja wanampa ka 100, ka 200. Kwa vile walikuwa marafiki tangu wao waende kule ng'ambo, Dozie anawabembeleza kwamba
This is ruler. I know. What is
waje kumorganizia yeye pia aende kule ng'ambo. Bado maneno kabisa.
No horn. Nah, if I get change motor, I will fix you a brand new horn. That's no problem with that.
I think you guys are okay. But let me ask, Would there be any guarantee for the engine?
I'll give you a new horn. Let's manage it just for 1 month. I give you 2 years guarantee on that engine.
I need to be written.
It will be written, of course.
In your receipt.
In my receipt, everything written. Now, clear.
Let's
Let's go. Let's
Ya basi, baada ya kufanya ile bargaining, wamekwisha elewana bei, wanakuja kulinunua lile gari Mercedes Benz vizuri zaidi, wapige nalo maraundi mtaani, wazunguke zunguke mtaani kabla waje kurejea kule Europe.
go.
Anyway, Emeka, he'll be back next week.
Hapa basi ikawa kijana wetu mazee mapema sana yeye huamkia kule kwa kina Edward, kwa sababu Edward alikwisha mwambia awe akiamkia kule anaosha gari na zingine kazi kidogo kidogo, kama anataka kutumana kitu kule dukani.
Before
Na amekuwa akitaka muulize ajue kama kweli Edward watampeleka ng'ambo ama vipi. Hakuna kitu kinaendelea cha maana hapa, anataka naye pia afanye kazi. Sikiza,
Get another one, and I don't have any money on me.
Dozie, you want to go to Europe? Huh? Yes. Then don't worry yourself, Dozie. Listen, leave everything to me.
leave everything to me. Kama unataka kuenda ng'ambo,
Dozie,
wachia mimi kila kitu.
do you like to have a South African pali?
How will you like to have a South African balo? Balo ndio nini?
Bros, what is Bali? I don't understand. Look up.
Sielewi hiyo.
Passport, no.
Passport, passport, South African passport. Kwa hivyo ya South Africa.
Yes, yes, I want your
Ai.
Dozie.
Dozie akasema ninaweza furahia sana.
Yes.
Then leave everything
Sasa wacha kila kitu kwangu. Mimi nitakushughulikia mpaka uende ng'ambo.
concerning
Wewe usijali mambo yote kuhusu vile utasafiri kutoka hapa mpaka Europe, mimi nitakushughulikia. Ai, Dozie akaona yenyewe we ni rafiki yangu, acha nioshe gari. Hakuna wasiwasi.
on my own. Do you know?
Thank you so
Unaona? Thank you so much. Wacha sasa nioshe hii gari. Kwanza nataka nioshe ing'are kabisa.
much.
Aha, akamwambia hebu imba, hebu niimbie.
Oh.
Akaunda kawimbo. Kumbe sasa mamake Edward hajawahi kumpenda Dozie. Ya akiona Dozie hapa, anaona Dozie ni maskini ambaye amekuja kusumbua kijana yake akimuitisha itisha pesa. Kwa hivyo anamdharau mbaya. Unaona?
Ya.
Anamdharau vibaya sana.
Ka were ụwa mma.
Manman anafurahia bana, anajua kwamba yenyewe kama ni ng'ambo atakuja kuelekea ng'ambo. Kwa hivyo anafanya kazi kwa bidii akijua kwamba lazima atakuja kuelekea ng'ambo. Mambo mazuri. Kumbe sasa bana, yenyewe yale yote ni uongo, yale yote ni uongo. Edward anamchezea tu Dozie, hawezi taka kumpeleka Dozie ng'ambo. Wanamchezea tu, wanaona afadhali Dozie akae nyumbani, wakati wamerejea awe akiwatafutia wasichana wa kupiga nao maraundi, kama kuna kazi ndogo ndogo awe akitumwa. Unaona? Sasa jioni yake wameorganize ingine kapati, mabeste wameitwa, wasichana wako pale. Ongeza tena kreti ingine moja. Ala, leo tunataka watu wakunywe. Unaona?
Tell them we make this money a hard currency.
Ya, wakijisifu na kuambia wale wote ambao wako hapa kwamba tuliunda hizi pesa a hard currency. Yani hard currency ni kumaanisha ni ile pesa ngumu, pesa ambayo ikikuja Nigeria inatoa ya Nigeria mingi sana. Unaona? Ni kama tu uende kule Marekani ama nchi lolote ambalo wanatumia dollars.
Do you call it?
Ukishalipwa dola 200 ukuje Kenya. Unaona? Pande hiyo ni kama tu unalipwa 200. Lakini ukirudi Kenya chali yangu $200 ujaribu ku times na 85 unapata kumbe ni pesa mingi unalipwa. Hiyo tu ni example nakwambia. Kwa hivyo wasee wanawaambia kwamba zile chapaa ambazo sisi tunafanyia kazi tukikuja hapa zinakuwa ni kama unga sasa. Za hapa kwetu zinakuwa ni kama unga. Kwa hivyo tuko na pesa bwana. Kunywa iko nini?
Those drink on. Drink, madam.
Wakijisifu kweli kweli. Hata hivyo pale rafiki yao Dozie yuko hapo ndio, lakini bado akili yake inateseka. Anaona kwamba hawa wasee ni kama wanasahau nini. Anataka sana wamwambie juu wamekaa sasa siku kadhaa hawajaongelea kuhusu kwenda kwake kule ng'ambo. Iko ingine mzee alikuja hapa hata karibu anyanyuliwe juu juu, lakini Edward aliambia huyo mzee kwamba achana naye, wacha akuje. Huyu yeye naye pia uwaga na time. Saa ile tajiri fulani amerudi mtaani, anatokea pale kupiga kachombo yake ya muziki akikusifu kweli kweli, na bila shaka anajipatia unga mkate yake ya siku. Unaona, tunamuita Anguba. Anguba ndiyo koyo. Yeye ni hatari kwa kuongeza chumvi na sukari yote kwa maneno na hata pilipili wakati mwingine. Kwa hivyo ametokea hapa ni kusifusifu hawa, na anajua katika ile harakati watafurahia zaidi na kumpatia kitu kidogo. Waona nini? Sijui kama hapa kwetu watu kama hawa wako.
Na hope dị gị n'ahụ. Mmanwụ.
Ya anataja jina lako alafu kisha analiimbia. Analiimbia akisifu. Unaona?
Onye na-aṅụ ara ya mara ka o si aṅụ ara. Ara enwene na-ata akụ nọmba n'ụwa.
Ya kusifu bana pale. Emeka alisimama anasifiwa. Anadaisha kwamba Emeka ambaye mnaona ni mtu mnoma. Huyu ni mtu ambaye akiamua kunipea pesa anaweza nipea mpaka msangae. Unaona? Ni kangoma tu. Watu wote wanaogopa Emeka. Emeka ni hatari.
I am taking
Hakuna mwenye anamuweza. Najua sasa watu ambao wako na pesa wanatakaga sifa kama zile. Kwanza wakisha kunywa kiasi, basi Anguba anajipea pesa mingi sana. Yeah, hata kama mmekaa hapa mkifikiria Dozie ni msoto, Dozie si msoto. Ni jamaa ambaye ako na pesa. Hata kama ni so mbili ni pesa. Anataka kunyakua za Dozie. Dozie aliposikia, yeye pia akapewa kiasi hapo. Unaona? Ni mtu ambaye najua anakaaga ngumu. Ya hata akiamua kutoa pesa zote anipatie, anaweza nipea saa hii mkiona. Yaani anaongeza kasukari mpaka unaweza toa zote bila plani. Pana chezea Dozie. Huyo ni man ambaye anakaaga ngumu sana. Unaona? Na anacheza kale kachombo kake.
Ọnụ Mbaise na-amapụ ụmụ nwaanyị obi. Ịsụ ha na ya, nwaanyị ya na.
Yaani anakuimbia mpaka aone kwamba zenye umetoa mfukoni zimekwisha.
Ni moja kati ya starehe ambazo vijana wetu wanapokea pokea baada ya kutoka ng'ambo.
Ego ebe.
Akakuja kwake Eduardo. Edward na hata msiongelee kwa sababu huyo akiamua kunipea mnaweza shangaa.
Eji wọd aba.
Eduardo pia akaona ngoja waone venye unawaambia sasa. Hai. Eduardo ambaye mnaona anaweza nunua kila mtu.
Ruchi ya. The word
Angalia vile anamwaga, na hata hajaanza. Akirudi ile mfuko ya nyuma atamwaga kwa fujo. Na anacheza ile kangoma. Unaona? Akisifu na anapata pesa. Anguba anaunda pesa mingi sana. Na yeye hakuna mtu ambaye amemwalika pale. Yeye unusa tu harufu. Ananusa harufu ya pesa. Harufu ya mtu ambaye ametoka ng'ambo. Na anatokea pale anajua lazima apate. Cheki sasa. Wakimpatia patia pale chapa.
Emi nwanne m nke ọsọ emi na eji ụlọ na ha nọtị igba na eji ego eji ego a na-eme dị mkpa na nkịtị. O nwere ebe njere ndị ha nye m ego Ghana.
Anguba aliendelea.
Ego Ghana nna aṅụ ọṅụ na m abago ha ya esi ngebe amaghị nnọọ ọwa agwọ ndụ ka m gwa na ngebe ego a gburu m egbu nnebe ebe mụnwa na-enwe hope na ego ya akarị akarị. Emechara buru ego a lọji ya na họtel ruo na họtel were ha ihe sukọt a na-eche m nche hụ na ego Ghana m na-aṅụ nwaanyị esukọt a na-eche m nche amaghị m na ego nji dị hopeless. Ego a gburu m egbu. Emechara mkpọ bankị bịa nekata ego a ọtụ ọhụ ụjọ asịrị eje market road ebe a na-echenji ego bankị buru m debe sikeeti nyebe
Zote zile ni sifa bana na wasukumia.
were họt
Na hata anadaiza kwamba hata wakienda warudi tena wataniita.
esukọt eji ekiti ego a wee kpozie rizọtụ ngebe na-enwe hope na ego ya akarị akarị agbozie rizọtụ nsentie asị na ego dum ahụ pụtara 4 naira.
Nitaitiwa pesa. Hai, anawafurahisha sana na yale mambo ambayo anatamka bana pale. Anguba.
Walalia.
Pesa zimejaa pale. Ameundaunda pesa.
Onye nwere ego na-eme ihe sọrọ ya. Polisi anaghị egbu nkịta biko ọtụ ha dị uwu ndị nche oke mmanwụ efe mekwa eji wọdụ bụ ekwe arụsị ego yi eji wọdụ bụ ekwe ji nwanne m nwaanyị ngwa nwaanyị
Hata hivyo, remember, starehe inaendelea, starehe inaendelea, na bila shaka kulingana hatimaye na kijana wetu hapa Eduardo. Eduardo anaona kwamba hapa kuna wasichana na sasa inatakana wapate kupanga jinsi ambavyo watalala na hali kadhalika starehe starehe namna ile. Aha. Zile ambazo alikuwa amebakiza tayari Anguba amenyakua kutoka kwake. Anguba ni mjanja.
nwoke anaghị achụ ara.
He. Akiona umesimama anadaiza kwamba hiyo kusimama anataka kunipatia. Na yenyewe unampelekea maziwa unapatia Anguba.
Emeka fọrị.
Alimuita pale warrant boy. Wanamchukulia Dozie kama warrant boy ndivyo kawaida, kijana ya kutumwa.
You're going to do
Akuje kuorganize lodging angalau room moja namna hii ama room mbili baina kati yake na Emeka, kwa sababu pale kuna wasichana. Kwa hivyo warrant boy atumwe kazi ile na kushughulika faster faster. Waona nini?
an executive hotel room. I'm booked too. For me and Emeka, we need to stay with those girls this night.
Yeah. Hawa wasichana lazima tulale na wao bana leo hii.
Yeah? What?
Hata hivyo Dozie naye pia anashindwa sasa.
You said you don't like hotel rooms.
Si wewe ulikuwa umesema mwanzoni kwamba upendi hotel rooms. Sasa hii imekuwaje? Ati hapana, wewe acha bwana. Si unaona hapa kuna madede. Na mimi najua hata wewe jitafutie moja juu naona uko na kako kwa ruti hii. Uko na kama diaba yako hapo. Wewe pia tafuta room nyingine kando yako ikuwe single.
Okay. See.
Tutakulipia. Unaona?
I think, no problem.
Watamlipia.
No problem.
Okay, no problem.
When will...
Hata hivyo Dozie pia anauliza utaondoka lini? Kwa sababu ulikuwa umesema kwamba utaniorganizia twende na wewe. Utaondoka lini na mimi nianze kujipanga?
Oh, yes, I am. But, Edward, all these women, drinks and meat are not my problem.
Yeah, anamwambia hata ukinipatia pesa ati kwamba unanikombolea room ati niingie na wasichana, hiyo sio shida yangu. Mimi sitaki hizi starehe, nataka uende unionyeshe kufanya kazi.
Yeah.
Mimi pia niende ng'ambo nifanye kazi bwana.
Without numbers. To stop singing your problems to me.
I will take it to Europe by myself.
Edward, I am desperate. I am desperate. See, I want to get to Europe by
Waelewa, haya ni mambo ambayo hutendeka jomba, haya ni mambo ambayo hufanyika, sababu unaweza kuwa na rafiki yenyewe ako kule ng'ambo, lakini sasa akikuja hapa kujaribu kumuuliza ni aje, mazie tulikuwaga marafiki sana, si hata mimi niende ng'ambo. Unaona, labda anakupeleka hivi na vile. Hivyo ndio Eduardo alikuwa anampeleka peleka Doze.
You want to touch dollars? Listen, leave all these things to me.
Ya, kama unataka kuspend dollars kufanya kazi Europe, wachia mimi mambo hayo.
No,
Nilikueleza niachie mambo hayo, tutaenda na wewe.
you want to spend euro? No problem. I will take it to Europe.
Kila wakati anamshawishi bana pale na kusisitiza kwamba I'll take you myself, mimi mwenyewe nitakupeleka ng'ambo. Kwa hivyo tafadhali enda tafuta room na ujitafutie yako moja, usijali kuhusu kuenda ng'ambo, mimi nitakupeleka. Hata hivyo mtazamaji, kumbuka Edward anamchezea tu Doze, si ati kwamba anataka kumpeleka, yeye anamchezea tu, anajaribu kumfurahisha hapa, lakini ndani yake anajua hawezi kumpeleka huyu Doze mahali popote. Akimpeleka ni nani atakuwa warrant boy saa ile wametoka ng'ambo? Waona nini? Ni mambo ambayo hufanyika. Baada ya siku kadhaa kukamilika, kuna vile Edward alikuwa amemwambia anaenda mashambani, alafu baadaye ati kwamba atakuja kurejea. Lakini sasa amekuwa akisubiri subiri, akijaribu kupiga nambari yake Eduardo haingii. Ilibidi akuja mpaka nyumbani kwa kina Edward aulize kwamba Edward yuko wapi. Walikuwa wamepanga wataenda ng'ambo wote. Itakuwa vipi siku tatu zimekwisha hajamuona? Ndio alisema anaenda mashambani, amerudi ama bado ako mashambani? Kumbe jomba, tayari Edward alikwisha ondoka na akarudi kule Europe bila hata kumwambia Doze.
Mama, you
Ai, mama ndiye anamchukia mbaya sana, remember.
Your business if I am going out. Can I help you?
Can I help you?
You can see I am going out. Can I help you?
Mama, I have not heard from Edward ever since he traveled to the village. So I came to find out if he's back.
You mean Eddie, my son, that has gone back to Europe?
Unamaanisha Edward kijana wangu ambaye amerudi Europe? Kwani amerudi Europe?
I mean,
How? Yani hakuniambia lini?
me he will be at the village for a while.
Si aliniambia ataenda mashambani alafu tutapatana.
Have more time.
Kwa hivyo ulikuwa unataka upate nafasi nzuri ya kukamua yeye kabisa. Wewe ni kama kupe kazi ya hii.
Haven't you shown your face and tricks enough? Have
Unaona? Si umemkula vya kutosha? Ai?
no tricks. Come, all you deceivers, and lay about looking for whom to do. My son is not around. Okay?
Imagine.
Mama, how could you say such a thing?
Mama anamuongelesha matope bana.
You know that.
Anamuongelesha kimadharau Doze. Anamuita majina.
I have to offer him. I advise you, go and look for a job and do.
Kwenda tafuta kazi ufanye. Wacha kuzunguka ukifuatafuata mtoto wangu ovyo ovyo.
Not
For crying out loud, my relationship with Edward is as if
Yeah. Edward ni rafiki yangu na urafiki wetu ni kama sisi ni mandugu kwa sababu ulitoka kitambo.
See, my son can never ever, can never ever be your brother.
Unaona? Hakuna siku kijana wangu atakuwa ndugu yako.
Here to wash car.
Wewe kazi yako ukikuja hapa ni uoshe gari, ufagie, utumwe.
You better go and look for.
Lakini kama unafanya hizo kazi ati ndio sasa ukuje umudanganye akupeleke ng'ambo, enda tafuta kazi.
I
Wacha kupoteza wakati wako.
want to go.
Toka hapa haraka ama nitakufukuza.
Go.
Kwenda ala kupe.
Go out.
Wewe ni kupe unanyonya kijana wangu mpaka kwenda kabisa, stupid boy.
You want you
Akamfukuza.
never see him. Stupid.
Anamfukuza ni kama anafukuza wazimu. Anamfukuza kimadharau bana Doze. Doze akiwa mnyonge mnyonge, anashindwa ni ndoto ama kweli anajionea mambo haya.
Stop.
Anashangaa kama kweli huyu ni mamake Edward ambaye anamfukuza ama ni nani.
How to wash car. I know.
Na anashangaa Majina ambayo ameitwa. Kwa hivyo bado uko hapo. Wacha nikuonyeshe. Kuja kuchukua hapa mawe. Aja he he he. Tupa mazee. Angesimama ile mawe ingeswaga kichwa chake Doze. Nikuone tena hapa.
Not see my son to stop.
Amini usiamini, Doze alitoka kule akilia mazee. Doze alitoka kule akilia. Madharau ambayo ameonyeshwa na mamake Edward, mbaya ati kwamba ni rafiki yake mkubwa tangu zamani, kwa sababu Edward alikwisha enda ng'ambo, ati sasa madharau yeye sasa hatambuliki. Hapa kuna kijana kwa jina Kenneth. Kenneth alikuwa rafiki yake Doze na alishindwa mbona leo hii hajamuona Doze. Alikuja kwenye maskani alikokuwa anaishi Doze akitaka kumuuliza ni nini mbaya. Na anapata kwamba Doze ni kulia analia.
Expecting to travel arranged.
Oh yeah. Doze analia.
Which Edward? Which Europe?
What are you talking about? Edward, your friend.
I don't know myself anymore.
I don't know myself anymore. Kenneth unajua alikuwa anamuuliza kwamba yule rafiki yako mumefikisha wapi mipango ya kwenda ng'ambo? Ai.
Imagine, Edward and his friend, Emeka, traveled back to Europe without telling me.
You can't be serious. But you and that guy are so close.
Ya, nyinyi ni marafiki sana. Itakuwa vipi kwamba anarudi kule ng'ambo bila hata kukuambia anaenda?
He lied to me, used me, and totally rubbished me before his mother.
But I told you that you should slow down on how you throw yourself at them. I told you these guys from Europe, they only drag you to the mud. At the end of it, they will not do anything for you. I said it. They are magic, bros.
I said it.
I am not lazy.
Hapa Kenneth maana kumbe kuna wakati aliwahi kumwambia hawa vijana ambao wanaendaga ng'ambo wakirudi hapa, pana hakuna haja ya kufuata hawa. Juu saa zingine anaweza kukudanganya.
Edward's mother couldn't have called me a thief.
Ya, jamaa anasema kwamba hata kama ni kudanganya, hiyo hata ni afadhali.
Since then,
Mamake Edward hangeniita mwizi. Ameniita mwizi, mimi nikupe. Ameniita majina kwa fujo.
what did to me after my loyalty to him,
Ai.
my heart goes into shreds.
Na ujue yenyewe Edward alikuwa anatumatuma sana huyo Doze. Na Doze alikuwa anafanya kazi zile zote akijua kwamba wao ni marafiki na mwishowe ati kwamba atapelekwa ng'ambo.
Edward wants me to worship him forever. But that will...
Edward anataka mimi ni muabudu maisha yangu yote, lakini hiyo haitafanyika. Yeye sio Mungu. Nitaonyesha Edward kwamba mimi pia naweza tafuta kazi na nikafanya kazi nikapata pesa.
Hmm?
Unaona?
Come to pass, relax.
Yeah, Kenneth pia alimtia morali akamwambia kwamba utajiri hakunaga mtu ambao utajiri umeandikwa kwa mgongo wake. Mtu yeyote anaweza kuwa tajiri wakati wowote.
I want
Bora Mungu aliamua mtu huyo awe tajiri.
and hustle like any other young man.
Basi Doze akawa anasema kwamba nitahustle, nitajaribu juu chini. Shida yake ni kwamba amekuwa akifanya vibarua na pesa ambazo anapata anaziweka akizihifadhi kwamba wakati mmoja angelikuja kuenda ng'ambo, lakini mambo yale yote mwishowe yanaambalia patupu. Haya, kutokana na kuchanganyikiwa, wakawa wanachukua pale kukunywa mbili tatu. Hii ni baada ya sasa ya miezi kadhaa kukamilika. Kuna wengine Manman alikuja hapa, dada yake huwaga ni kama mpenzi wake Edward, wakati Edward amerejea kwa ruti hii, na inaonekana kwamba kuna chapaa zimetumwa zimepitia kwa dada yake huyo Manman. Hizo chapaa ziletwe kwake Doze. Unaona?
It is girls he remembers.
Ndio sasa Doze au akienda kuchemusha engine ya gari ambalo Edward alinunuaga akiwa hapa, na pia kusaidia mama yake kufanya kazi ndogo ndogo kama kutumwa sokoni na mambo kama yale.
What's the message?
Unajua wakati huo Doze alikuwa hataki kusikia chochote kutoka kwake Edward, lakini baadaye alisema nipatie message yenyewe.
For 3 days.
Nimeambiwa nikupee hiyo Na pia ukumbuke kwenda kuchemushaga hiyo gari baada ya kila wiki mbili. Hii ni nini? Hiyo ni noti moja ya $100. Unaona? Noti moja ya $100. Kwa hivyo mimi sasa, hey, what is $100?
$100.
Kulingana na kitendo ambacho Doze alitendewa na Edward.
That Edward believes the dollar can solve all my problems.
Hey.
What's funny?
Don't forget about warming his car, Mr. Mechanic.
Hey. So this is how low Edward regards me. Well, tell your sister to tell Edward that I thank him very much. But fortunately for me, I am not dying of hunger yet.
Yeah. Kwa hivyo unarudisha $100. Toka hapa ama nitakufieka na hii pesa kazi ya hii. Unaniambia nini? Toka na hii pesa hapa. Hawa ni wale ambao wanaabudu dollars. Akiona kamoja, kadola kamoja, anadhania ni shamba mzima. Hiyo ni $100. Ni mia kadhaa. Hata haijafika tenga. Kulingana hatimaye na Doze. Ama ni tenga kadhaa ambazo haziwezi fika tenga 10. Waona nini? Lakini Doze tangu zamani amekuwa akiambia Edward yeye anataka kwenda kufanya kazi, sio kupewa pesa, kwa sababu shida zake haziwezi malizwa na Edward. Na yeye aliona akiwa madharau, anaambia Kenneth, mazie Kenneth, nitafanya kazi, nitajaribu juu chini kutafuta kazi mpaka nipate kazi mazie. Angalia hii madharau. Huyu jamaa mazie ako na madharau mingi, na mama yake aliniita mwizi. Uliluya hii. Yakaonekana kuwa madharau kubwa sana kwa Doze. Haya, baada ya miaka miwili nakwambia mtazamaji, ni baada ya miaka miwili kukamilika. Hakika Doze aling'ang'ana na akapata kufanya kazi, na ukweli wa mambo ni kwamba Doze sasa hivi ni tajiri. Waelewa, kutajirika kwa muda wa miaka miwili sio jambo rahisi, lakini ukweli wa maneno ni kwamba Doze sasa hivi baada ya hiyo miaka miwili tangu akina Edward waende ng'ambo, Doze ni tajiri vinoma sana. Ndio wakati Eduardo amerejea tena nyumbani kutembelea walio nyumbani na kuja kuwaonyesha zile chapaa wamepata pata. Mama kwanza hata alimtandikia hii, najua kijana yake amewazili, mambo sasa yatakuwa mazuri. Furaha kubwa wakiwa na Ngozi. Ngozi ni dadake Edward washalala. Leo hii amekuja na bila shaka kumwacha Emeka. Emeka ameenda kwao direct. Anaelewa kabisa kwamba zile chapa ambazo amekuwa akituma $50, $100 zipelekewe Doze. Doze amekuwa akizipokea zile pesa na akichemusha gari ambalo aliacha nyumbani. Lakini ukweli mambo ni kwamba Doze hakuwahi kwenda kuchemusha lile gari, hata engine ilikuwa inaelekea kuoza kabisa, kurust, baada ya kuona ni madharau. Na usije ukasahau, sasa hivi Doze ni tajiri kupita kiasi ya utajiri ambao unaweza ukadhania. Waone nini? Na ni miaka miwili tu. Hapa kwetu miaka miwili ukitajirika hiyo style, basi paka uchunguzwe vizuri. Lazima uchunguzwe vizuri. Miaka miwili. Hata hivyo Eduardo hawana habari. Yeye ndio wakati amewaziri, anajua punde si punde Doze akishasikia kwamba ako mtaani, Doze atajileta nyumbani haraka haraka, ampatie ruviraka ambaye amevaa, anaona anaweza peana, amtumatume kule sokoni na sehemu yoyote, aoshe gari na mambo kama yale ilivyo kawaida. Kwa kichwa chake yeye pamoja na Emeka hawajawahi fikiria hata siku moja kwamba wanaweza wakampeleka Doze kule ng'ambo, naye pia tu kwamba afanye kazi, licha ya kwa kwamba alikuwa rafiki yao mkubwa tangu zamani. Hilo ni gari lingine bana Brantineo ambalo walikwisha pata kununua kule mtaani.
Kwanza wamemaliza wiki moja tangu watoke ng'ambo, na walikuwa wanafanya fanya mashopping zaidi. Emeka naye ako na mpenzi ambaye anatarajia kwamba waje kufanya naye harusi kabla ya kurudi kule ng'ambo. Kwa hivyo walikuwa wanafanya fanya shopping kwa muda wa wiki moja, na leo hii ndio ameingia nyumbani kuona mamake. Mama anadhania labda Edward ndio amerejea leo hii, lakini Edward amekuwa mtaani kwa muda wa wiki moja. Kuna nini basi kule nyumbani ilivyo kawaida?
I'm so glad to see all of you in peace, honestly.
My dear, I was told you were going to come last week. I waited and waited. There was no you. What happened?
I actually came back last week.
You mean you came back? Where were you then?
I was in Lagos. Let me see. We had to stop over in Lagos. Do you know why? To buy some few things for Emeka's traditional wedding.
You mean Emeka, your friend? His wedding here in Nigeria?
Of course, Mommy.
That's very good.
And that's true. He said he's coming tomorrow to show you his.
Yeah.
And also, Mommy, I also had to stop to Nyokopia some good thing too that I bought.
Something like what?
Something like that Jeep outside.
You mean that big car outside is your own?
Mommy, see, I want to attend that wedding in a grand style.
Hey.
Oh, yeah.
My brother, I thank you so much.
Mommy, that Jeep is also your Jeep.
You, how?
Ha. You're going to drive it now.
Yeah, that jeep is also your jeep. Utaendesha gari mama.
You force you learn how to drive.
I know how to drive.
You?
Wakifurahia bana, wanaambiwa kwamba lile gari mama naye pia lazima apate kuliendesha. Atapelekwa kwenye driving school, lakini kabla ajue kuendesha atakuwa ameandikiwa driver. Basi masiku zikawa zinayoyoma, Edward hajakuja kumuona Dozie. Unaona? Waelewa pale nyuma wakati alikuwa anaingia tu Dozie amewazili. Lakini sasa anashindwa. Dozie hajajua tuko area ama vipi? Aha.
Me, I'm tired of eating that food. I want to start eating.
Ngozi anasema kwamba mazee mrenda, mrenda mimi imenichosha hapa nyumbani. Wewe na wewe unaona ati ni tamu. Kule ng'ambo hakuna mrenda. Kwa hivyo sasa ukirudi nyumbani mashambani inabidi uikamate kweli kweli. Ukikumbuka vyakula ambavyo labda pale ulikuzwa nazo ama pale vyakula vya nyumbani.
On my way back, you see two boxes.
Akizidi kumpromise dada yake bana mara kwa mara. Lakini dada yake alimuuliza kwamba sasa umenunua gari lingine la nini na hili lingine linaozea hapa, kwa nini umenunua gari lingine?
Dozie has not been coming around to one back.
Which Dozie?
Kwani Dozie hajakuwa akikuja kuchemusha hilo gari? Dada yake anamwambia mimi sijawahi ona Dozie tangu utoke hapa. Ate?
$2.
Na pesa ambazo nimekuwa nikitumana tumana $100, $50.
Come on.
Amekuwa akikula na hakuji kuchemusha gari.
You're wasting your money. You're wasting your money, Dozie.
Wewe unapoteza pesa zako bure. Huyo kijana hajawahi kuja hapa.
Problem.
Hakuna shida. Kama hajawahi kuja hapa, hakuna shida. Si hivi karibuni atawasili hapa. Kwanza kuniambia, oh, nataka kwenda Europe. Oh, nipatie hii, nipatie ile. Nataka nitajirike. Wacha akuje.
Do no one. I'll take care of it. You know what?
Atakuja hapa kujibembeleza. Hata utaona akipiga magoti. Unaona? Walikwisha mzoea Dozie. Ni maskini fukara, maskini hohehahe, maskini ambaye ati kwamba kazi yake ni kuombaomba. Kwa hivyo bado anangojea, anaamini Dozie atakuja. Lakini sasa hivi nakwambia Dozie, Dozie, Dozie ni tajiri. Bado maneno. Hata hivyo mambo yale Emeka bado alikuwa hana habari. Emeka bado alikuwa hana habari. Na bila shaka wakati ambako anakuja kutokea hapa, bila shaka Edward lazima apate kumweleza zaidi. Amekuja na mpenzi wake apate kuonyeshana. Wewe ngoja ngoja, kuna style mpya mamangu alinifundisha juzi. Usishuke kwanza, Huyu mpenzi wako mazee, wacha nimtandikie hii ndio atembelee hii. Na nataka utembee ile kadush kadash. Unaona? Yaani ile kama paka kutembea hivyo. Hebu tembea tafadhali mpenzi wa rafiki yangu. Wayo, wayo. Unaona sasa? Hey, amekuja mamake Edward apate kumuona na bila shaka naye pia kujua bibi ambaye atakuwa wake Emeka. Wanatarajia kufanya harusi wakati wote kabla wao waje kurejea kule ng'ambo. Vizuri sana.
Let me check it out.
Ma, hey, Mom.
No. Go back, go back.
Are you
The owner is here now.
Ai, the owner is here now. Acha kukumbatia rafiki yangu. Mwenye hiyo kifua ndio yuko hapa. Safi sana.
Emeka
Ilivyo kawaida.
his heart at home.
Yeah, Emeka ndio huyu amekuja kukuonyesha kinachosababisha roho yake inagonga gonga kwa mwendo wa spidi.
You're welcome.
Aha.
Hey! Emeka, the same right.
Are we joking?
Edward, remember, yeye bado hajafikiria kuoa. Yeye akikuja ni kukamata vinyangarika hapa na pale na anarudi kule ng'ambo.
To take good care.
Lakini Emeka ameona kwamba ni vyema apate kuoa, kuwa na mchumba, msichana ambaye tunamuita Helena ama ukipenda Helen. Mama pia anaambia Edward kwamba wewe na wewe, si hata wewe utafute mwingine kama huyo. Wacha kuzubaa, kwani Emeka alimuona ukiwa wapi? Bulali serious.
Look at
Aha. Taratibu tu pale.
hold on.
Ngozi, see what you have to do for me now. Get to the kitchen, get something ready for them to eat, okay?
Ngozi anatumwa anaona mazi. Sasa ndio nimekuja tu hapa saa hii tena kwenda jikoni.
Bring the wine first. There's a celebration here. No problem. Mommy, so where is Dozie? Has he not come around?
Where is Dozie? Dozie hajakuja. Mama anauliza kwa nini unauliza uliza huyu kijana ambaye ni kama kupe kwako? Kwa nini unauliza uliza mambo ya Dozie? Dozie hajakuja. Na hata Emeka anashangaa, yani Dozie hajakuja? Haujaonana naye?
Weeks. And he knows that we're in town.
God, no wonder. We never received his calls or emails as usual while we were back there.
To worsen the whole thing, look at my clothes. They are all dirty. And to get a good car wash in this town is a big problem. Honestly, I need that boy around.
Yeah, wakizungumzia bana kuhusu Dozie, wanashindwa yuko wapi?
What you need to do for me is to get married. Your wife will do everything for you.
Yeah, mama anamwambia kwamba wewe wacha kutegemea watu kama Dozie. Mimi nataka uoe na bibi yako atakufanyia kazi zote kama ni kufua na mambo kama yale.
Married.
Unaona?
I promise. But mommy, okay, let me ask you. If I not
Ana promise kwamba ataoa. Kuoa ataoa.
My dear, I need you to.
Siku ndiyo ajui ni lini, lakini ataoa.
You need your wife.
Na kwa saa hii anasema niko na wewe sasa naoa kwa nini? Mama anamwambia mimi ni mama yako. Unahitaji mwanamke, bibi yako.
Yes.
Huwezi tegemea ati mama atakuwa anakufanyia kazi zote na wewe ni mtu mzima.
okay.
Lazima uoe.
But, Emmy, on our way, we will see Branch and see Dozie because all my clothes are getting dirty. But I see.
Ya, nguo zangu ni chafu. Tukitoka hapa lazima twende tuone Dozie. Dozie alikuwa anawavuliaga mpaka nguo. Mama akisikia kuhusu Dozie anakasirika. Anaona Dozie anaharibu pesa za kijana yake bure.
Eddie.
Haya.
This is not
It is soon.
Lazima wakitoka hapa wapitie mahali Dozie alikuwa akiishi. Na wenyewe walikuja ndio hawa. Waje kuona ni kwa nini Dozie anajua wako area na hajatokea. Mbona hajakuja hata kuwatembelea? Na mbona hakuwahi kuchemusha gari hata siku moja mpaka gari limeoza, wanatafuta mtu wa kuliosha vizuri ndio likuwe form tena. Aha. Hapa ndiko sehemu ambako Dozie alikuwa akiishi. Kwa shalala. Siku hizi anayeishi hapa ni mtu mwingine tofauti. Tulizana ni manmani njogona ndio koyo. Wewe. Wapi mwenye nyumba? Ati mwenye nyumba, mimi ndio mwenye nyumba bwana.
See, sorry. We used to know one Dozie about 2 years ago. Stayed here before we went back to Europe. He's our friend. Okay, I see.
The tenant staying here as at then no longer lives here. According to a friend, he now lives somewhere in town.
Please, can you help us locate him? I mean his address, because we don't know where to find him.
I don't know. Perhaps we should drop your address. I know someone that knows him.
Ya, kuhusu hatimaye Doze, Njuguna anasema kwamba siku hizi alisikia anaishi mahali fulani kule tauni.
That's
Na kuna mtu tu ambaye anaweza kuelewa mahali yuko. Yeye mwenyewe hajui vizuri, lakini kuna manman ambaye anaelewa, ambaye anaweza hatimaye kuwa direct.
as soon as he gets this message.
Basi ikawa kwamba wanamwachia message huyo Njuguna, wanamwambia kwamba ambia mtu huyo akipatana na Doze amwambie Doze kwamba tuko area na bila shaka tumekuwa hapa tukimuulizia.
What's your own name?
Akuje nyumbani. Yeye anataka tu Doze aende nyumbani ndio aweze kumpatia nguo amfulie na kazi zingine. Nakwambia sasa huu ndio msafara wa magari yake Doze. Yeye mwenyewe anakimbilia kwa hama. Na halikadhalika kuna zingine gari za nguvu ambazo huwaga ziko kwenye msafara wa kwake, msafara hatimaye wa kumpeleka mahali popote anakohitaji. Remember ni miaka miwili tu, miaka miwili tu, ambako najua hata wewe unajiuliza huyu manman alipata vipi hii mali. Kitu ambacho nataka kufanya sasa hivi ni kwenda kutembelea Edward, kwa sababu Edward alikuwa anamuuliza uliza na yeye tayari amekwisha elewa kumbe wazee wako mtaani. Basi anaenda Edward waweze kuona kwamba Doze ni nani siku hizi, wajue kwamba Doze ni nani siku hizi, waelewe kwamba yale madharau walikuwa wakifanya bila shaka sasa hivi hawawezi kumfanyia, wajue kwamba yale maringo ambayo yalikuwa yanasababisha waone wao ndio wanaweza tajirika tu, wajue kwamba mtu mwingine pia anaweza pia akatajirika. Inategemea ni wakati gani na inategemea Mungu ameamua vipi. Wajue kwamba no condition is permanent. Hakuna hali ambayo ni ya permanent. Hakuna mahali iliandikwa ukiwa maskini wewe utakufa maskini. Unaona mabodyguard kwa fujo akina Kimutu wale ni wa kuhakikisha kwamba usalama wake umezingatiwa. Nakwambia mpaka hata kuna government police officer wanakarau ambao pia wameasainiwa kuwa miongoni mwa mabodyguard.
For me.
Nilisikia ulikuwa unanitafuta. Ai! Edward akafikiria ni ndoto bwana.
What happened?
Ni nini kinafanyika? Aha, kidogo.
Selling car.
Selling cars? Edward alimuuliza kama ati anauza magari. Hizi magari ni zangu. Na they are nothing. Hii sio kitu.
Okay? Happened to nothing.
Hakuna kitu kinafanyika.
This,
Yaani haya magari ni yako.
it's like magic.
It's like magic.
Would you be staying?
Utakaa kwa muda gani? Kama kamwezi ama mbili hivi.
And that reminds me. You know Emeka is wedding. Do you remember Emeka? The guy that came back with me the other time?
Hata akamwambia kuhusu Emeka kwamba anafanya harusi.
Well,
Oh, kama Emeka anafanya harusi hakuna wasiwasi. Chukua kadi yangu na bila shaka unaweza kuja kunitembelea kwangu nyumbani ukipata nafasi. Wewe ngoja kiasi, ngoja kiasi.
For a while, let us sit down and talk some.
Si tuongee kiasi bana. Unaendaje tu faster faster? Unajua Edward tayari ameshikwa na tamaa. Kama unataka kuniongelesha basi unaweza ukakuja nyumbani. Sina wakati sasa hivi, niko very busy. Wow! Nakwambia Edward aliwachwa akiwa amestachu namna ile, akiwa amefreeze. Anashindwa huyu ni Doze ama huyu ni nani? Kadi akiangalia hata vile imeprintiwa ile kadi ni kadi ambayo pia ni kadi ya kiaina yake. Edward lazima aambie Emeka mazee amejionea maajabu. Doze ni tajiri vibaya. Lazima aende kuambia Emeka kwamba Doze siku hizi sio Doze tena.
Yule manmana anaonekana ako na pesa ambazo zetu haziwezi ingia hata kuota haivike. Ule jamaa ako na pesa mingi.
How come you
Emeka pia anashindwa how come. Mtu ambaye alikuwa msoto hata kupata zo moja ilikuwa shida. Itakuwa vipi ati kwamba ako na magari?
are
Unajua kuna watu kama hawa, watu ambao wanadhania wenzao watashinda wakiwa maskini, kwamba wenzao hawawezi fanya, hawawezi fanikiwa.
Going.
Unaona?
Perhaps someone,
Wakaanza kufikiria. Emeka anasema labda hata mtu, unajua wale majamaa wanakaaga Europe, labda kuna mtu alimpatia hizo magari hawa akiuza.
you know, after
Hakuna vile Dozie anaweza kuwa tajiri. Lakini Emeka bila shaka hapa Edward anajua kulingana vile ameona, inaonekana hiyo mali ni yake Dozie. Lakini kitu ambacho kinamshangaza ni kwamba Dozie ametoa wapi mali kwa muda wa miaka miwili tu?
he has this too much money that he's spending money as if money you can just go and pluck it from a tree. And living like a big boy, intimidating people. No, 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 come on.
Come on, haiwezekani.
Think of the fact that Dozie has never crossed the boundary of this country.
Yeah. Kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba huyu Manman hajawahi cross, hajawahi toka nje ya nchi yetu. Amepata wapi pesa hizi zote?
Or bank robbery.
Labda ni mwizi.
That's exactly what we need to find out.
Yeah.
Believe
Edward anasema kwamba lazima nitafute kuelewa huyu Manman alipata wapi huu utajiri. Sisi tunajifanya hapa ati sisi ni mazongo, ati tumetoka ng'ambo. Hakuna kitu tuko nacho. Kwanza hata natakana niingie kwa nyumba ya huyo jamaa. Kama anaweza tembea na magari ya aina hiyo, inatakana tuende tumtembelee, tujue ni nini kinaendelea.
Common to buy a car that is worth 3 million is a long story.
Yeah, wanajidharau kwamba wao wanakaa ng'ambo ndio, lakini kununua gari ya 3 million ni long story, lazima wang'ang'ane sana.
No, no.
Na huyu Manman unasema ati ako na Hummer, gari ambalo linatoka 40 million, na ako na magari mengine ambayo ati yanakuwa kwa msafara.
Ronsi Dozie, a rat that used to wash my car.
Yeah, jamaa anasema panya ambayo ilikuwa inanioshea gari yangu, hiyo panya za hizi ati ni tajiri. Unaona?
Imagine.
Na hii yote inaonyesha walikuwa wanamdanganya Dozie, walikuwa wanamdharau Dozie, walikuwa wanajua Dozie ni maskini na hatawahi kutajirika.
Of course I
Kwa hivyo sasa saa hizi tumbo inawauma, tumbo zao zinawauma. Itakuwa vipi? Itakuwa vipi kwamba Dozie anatajirika?
Kokoranya half.
Emeka anaona hapana, lazima tujue ukweli wa maneno. Hapa tukipenya mwisho kwenye sehemu la kwanza ambako lako kukaa chonjo, hatimaye kwenye sehemu la pili.